Mpenzi mtazamaji, hatuko na Nimrod katika studio hii leo. Tunaye madaktari, tuna Daktari Yubrina Mora na vile vile kabisa mwalimu Tomkin Baraza ambaye atakuwa tunaangazia maswala ya wanafunzi na shule, vile vile kabisa na utaalamu wa swala zima la corona, ni nini ya ukweli ambayo inasemwa na nini ya uongo ambayo inasemwa. Lakini kwa sasa nitakuwa na kupeleka kwake Nimrod Taabu katika sehemu ya pili ya studio aweze tuwazungumze na watu katika sekta mbalimbali zinazoendelea kuathirika na ugonjwa huu.
Naam, asante sana Hassan Mogambi. Bila shaka nafikiri tuko sehemu ambapo tunaweza kuzungumza. Kwanza tutoe tahadhari kwa wananchi kwamba ndio tunakaa tumekaribiana, lakini kila mmoja hapa amesafisha mikono. Tunajua kwamba hayuko katika hatari ya kuwa na virusi vya korona. Bila shaka ni tahadhari ambayo inatolewa kwa kila mmoja wetu. Kuwa makini, kuwa chonjo, sio tu na watu unaotangamana nao nyumbani, bali hata kazini, sokoni na kadhalika. Leo sasa tunataka kuzungumzia athari za coronavirus, sehemu gani ambazo zitaathirika, sekta zipi? Hapa nina mkulima, nina mmoja katika sekta ya uchukuzi, nina mmoja vile vile katika sekta ya uchuuzi. Pale aliposema Hassan kuna daktari na vile vile kuna mmoja katika sekta ya elimu, sekta ambazo tunahisi kwamba zitakuwa na athari kubwa katika siku zijazo. Wacha nianze kukutambulisha Mheshimiwa Joash Mang'oli ambaye ni mwenyekiti kampuni ya sukari ya Nzoia na pia wakati mmoja alikuwa mbunge eneo bunge la Webuye. Karibu sana.
Asante, asante.
Asante. Tunaye pia Bwana Jimal Ibrahim, yuko katika sekta ya matatu, mwenyekiti wa sekta ya matatu hapa jijini Nairobi. Sasa hivi wanaangazia mbinu tofauti za kutumia mitandao katika kuweza kuweka abiria kuweza kusafiri maeneo tofauti hapa jijini Nairobi, lakini changamoto ni katika siku zijazo. Je, sekta ya uchukuzi hapa nchini itasitishwa zaidi ama kuwekea vizuizi zaidi ikiwa virusi vya korona vitaenea? Pia vile vile tunaye Bwana Kimani Waweru ambaye ni mwenyekiti wa wachuuzi hapa jijini Nairobi, wale unaoona na mali rejareja, wale wakikwambia leo ni so, leo ni 50 barabarani. Je, hali yao ikoje? Vitu wanavyouza je, vitakuwa na hatari? Wewe kutangamana nao, je, kutakuwa na athari zozote? Moja kwa moja nianze na masuala ya ukulima.
Yes.
Kwa hivi sasa hatujaona athari zozote, lakini tunavyokwenda, ikiwa hatuwezi kuingiza bidhaa kutoka nchi za kimataifa kutokana na kwamba safari za ndege zimesitishwa, vifaa vingi, vitu vingi, mbolea, si nini, vinatoka nchi za ughaibuni, China na kadhalika. Hivi sasa wameweka vizuizi vya safari, kuna mbolea inayotoka hata Marekani. Ikiwa hatuwezi kuagizia vitu kama hivi, tunaelekea katika wakati wa kilimo ama upanzi, itakuwa namna gani kwa wakulima kwa ujumla?
Kwanza nataka nishukuru kucha hapa kuelezea wakulima wetu wa miwa ya kwamba hii ugonjwa ni hatari sana kwa sisi, kwa sababu kwanza ni mambo ya fertilizer ambayo ni kiungo kubwa kwa upandaji wa miwa inatoka nje, na kama wamefunga sasa, si ukulima wa miwa utakufuka chini chini, kwa sababu kama huwezi kupanda na fertilizer sasa utashukisha production by 50%.
Utaathirika, utakuwa chini.
Kwa hivyo mkulima ukiongeza cost atakuwa anafanya kazi ya bure. Tena hata hiyo sukari ambayo sisi na shaka tuwezi kuiuza. Sasa nani watanunua? Wanasikia kule Kajiado wamefunga supermarket zote. Sasa hata ukitoa sukari utauza wapi? Sasa tutauza sukari, tutamlipa mkulima, mkulima hatapanda miwa. Sasa ni hatari kubwa. Sijui sasa ulimwengu imekuja mwisho au nini? Hata wakulima wa miwa sasa wanashangaa ugonjwa gani huu ambao hauna dawa.
Kwa hivyo kwa mtazamo wako kuna ile tunaita kwa kimombo kwamba kutakuwa na direct na indirect effect.
Yeah.
Kwamba direct ni kwa wale wanaambukizwa ugonjwa moja kwa moja.
Yes.
Lakini pia indirect kwa kuwa wale ambao athari za ugonjwa huu haziwezi kufanya wafanye chochote.
Kabisa.
Ikiwa itafikia wakati nchi ambapo itatoa vizuizi vya watu kutosafiri hapa hapa nchini tu, iwe ni wakulima kupeleka bidhaa sokoni, hiyo nayo itakuwa na athari gani kwa uchumi na hata kwa jamii ambayo inategemea sana sana wakulima wa miwa?
Kubwa sana.
Ni kama wakulima wengine kwamba mapato anayopata kwa kuuza sokoni ndio anatumia kununua bidhaa, chakula na kadhalika.
Yeah, that's true. Kwa sababu mkulima wa miwa hacha yake akishalima miwa, miwa imechukuliwa na Nzoia au Chemelil au Butali and Butali or Chemelil South Nyanza, ni yeye anategemea pesa zile zikuje, na kama factory ichauza hiyo sukari hawatakuwa na pesa ya kuwalipa. Sasa ni hatari kubwa.
ambayo ni janga kubwa kabisa. Kwa sasa mtu naweza kufanya mzaha ya kwamba oh, iko hivi.
Je, umetangamana na wakulima kwa muda huu ambao tumepata tahadhari hii ambao tulipoanza kusikia, hisia zao ni zipi?
Yes.
Na je, wanachukulia jambo hili kwa uzito ama kwa sasa hivi hawajaelewa, hasa wale wako kule mashinani?
Kule mashinani hawachelewa vizuri kabisa, kwa sababu wanafikiri ni mchezo inachezwa, lakini mwishowe wanaendelea kuona, kwa sababu wanaona watoto wanakuja nyumbani na hawa vile vile lazima wao na pesa ya kuwalinda, pesa yao kuchukuliwa Nzoia labda ichakucha. Sasa wanauliza kama hii inaendelea kwa mwezi 2 3, itakuwa ulimwengu imekwisha.
Zuia hapo Mheshimiwa Jamal. Katika masuala ya uchukuzi, bila shaka tumemwona waziri jana akitoa mikakati kabambe kabisa, lakini kwa wengi ambao sauti zao tulisikia ambao wako katika sekta hii ya matatu, iwe ni wahudumu wenye matatu na kadhalika, wanahisi kwamba baadhi ya vikwazo vilivyowekwa hawataweza kutimiza. Kwa mfano, iweje kondakta aweze kuchukua pesa kutoka kwa mteja na wakati huo huo awe anajaribu kumsafisha mikono na kadhalika? Kwa sasa hivi hiyo itazuia hata idadi ya zile safari mnazofanya kwa siku, na athari zake kwa nyinyi ni kwamba hamtapokea zile pesa mnazokusanya kila siku kutoka kwa wateja hapa jijini Nairobi.
Nimrod, asante sana. Currently sai as we are speaking, mali sasa tumefika, watu ambaye wanaweza infect watu wengi ni watu wa matatu kwa siku,
Na unaposema watu wa matatu unasema madereva, wateja, ama unazungumzia
watu wa matatu ambaye kwa jumla hapa sasa tunaongea abiria.
Okay.
Abiria kwa Nairobi peke yake tunabeba watu milioni 3 kwa siku.
Kwa siku?
Watu ambaye wanakaa Nairobi mchana ni watu milioni 7. Watu ambaye watalala Nairobi ni milioni 4. So wale milioni 3 ambaye tunabeba, ujue kuna wenye wanaenda Kajiado, kuna wenye wanaenda Garissa, kuna wenye wanaenda Mumias. So Nairobi ndio hub ya kila kitu. So government inafaa kuangalia directly, not indirectly, to the transport sector. The moment mtu mmoja tu atapata kwa matatu, tumeaffect kila mtu. Makanga tu mmoja akipata, imeshika kila mtu. Tukiingililia hiyo swala ya matatu sasa kwa upande ya conductor. Conductor ni mtu mmoja.
Je, ni rahisi kusafisha kama alivyosema waziri? Tueleze kinagobaga, ni rahisi kusafisha matatu baada ya kila safari?
That is nearly to impossible. Hiyo itakuwa ni ngumu sana kusafisha matatu kwa every squad, kila trip ukienda unataka kusafisha. Labda serikali, okay, labda serikali iweze kuingililia.
Pengine utueleze ugumu uko wapi?
Nimrod, sahii hata tukipatia na example moja, tumejaribu jana tukiwa na waziri, uliniona tukiwa na waziri, unapata sanitizer moja saa hii currently inauzwa shilingi 1000 ya 500 ml. Hii imepatiwa gari moja kama sample. Hii gari inabeba watu 33. Ikibeba watu 33, the moment itaenda squad ya kwanza na ikirudi kama imejaa itabeba watu 66. Nikiwekelea tu kila mtu kwa mkono yake imeisha.
Imeisha.
Kumaanisha squad moja ambaye yenye nafaa kupata 1500, 1500 yenye nimepata, 1000 nanunua sanitizer.
Na hiyo 1500 ni nauli, faida ya nauli
Yes, ile faida ya nauli nimepata 1500, nimenunua 1000 sanitizer.
sanitizer.
So napata shilingi 500.
Kwa hivyo unabaki na shilingi 500,
Hii shilingi 500 usisahau kuna mafuta nafaa kutumia because nikienda mpaka Rongai nikirudi natumia 300. So itamaanisha nimebaki na mia ngapi? 200. So ukisema yes, na ukisema sasa bado mwenye gari hajapata, bado benki inakugojea kwa loan.
na ni malipo pia ya dereva na kondakta.
So ndio maana nasema hii sisi tuko affected directly, not indirectly.
Je, itafikia wakati ambapo serikali mnahisi kwa mtazamo wenu, ili kuzuia angalau tatizo kama hili kwamba ipunguze safari za matatu katika sekta ya uchukuzi, itakuwa na athari gani kwenu?
Tutakuwa na athari kubwa sana because sahi currently mimi mwenyewe personally nikiwa nimeketi hapa nadaiwa na Cooperative Bank kama 50, 56 million. Leo hii gari imeenda trip. Gari normal trip kutoka Nairobi mpaka Rongai inafaa kwenda 10 trips ndio iweze kuweka pesa ya bank na iweze kunipatia kidogo na ipatie driver na ipatie makanga. Leo hii gari itaenda trip kama jana peke yake, hiyo effect imeanza jana, gari imeenda trip 4 peke yake badala ya trip 10. Saa hii wewe mwenyewe tukiwa tumekaa hapa Nimrod, ukitoka all the way from Rongai mpaka town unakuja na dakika 10 ukienda sana. Kitambo ulikuwa unatumia 1 hour, kumaanisha hakuna watu wa kufanya nini, wa kuhudumia. So hiyo panic ishaenda kwa kila mahali. Leo hii si tungeomba serikali ndio operation because transport is the backbone of the country. Leo hii tukisema hakuna usafiri, hakuna kitu ita go through. Tungeomba serikali kitu yenye inaweza kusaidia hapa ni wenye tuko na maloans, Because hizi magari zote mingi 80% zina move na loan.
Ni mikopo,
Wakuja watuambie tunawasamehea kwa mwezi 3 kwanza, si kuwasamehea, yani tunasongeza deni kwa miezi 3 msilipe because there is economic crisis.
sio kwa somea ama kusongeza deni. Naam.
Kuna crisis kwa economy. Na saa hii sisi kama umetuangalia watu wa matatu hatujapandisha nauli mahali popote.
Naam.
Sio kama kitambo mnasema watu wa matatu, yes, watu wa matatu mnasema ati leo hii fare ilikuwa ni 70 shillings tumepandisha 100, hakuna, tumebaki pale pale, kwa hivyo tumejifinyilia mahali tuko.
Na tunawapongeza kwa hilo, maanake ingekuwa athari kubwa. Naam. Pale pale. Nitarudi kwako alafu pia na mheshimiwa munipe hatua ambazo ni dhahiri, lakini tuende kwake Bwana Kimani, na nyinyi mko katika sekta ambayo ni muhimu hapa nchini. Kwa kweli ni sekta ambayo imeajiri wengi ambao pengine wangependa kuajiriwa ama wangependa kufanya kazi zingine, lakini wameingilia kazi ya uchuuzi na ina wateja wengi. Kwanza mnajiweka vipi salama kuhakikisha kwamba nyinyi wenyewe vile vitu ambavyo mnauza viko salama, nyinyi wenyewe mko salama, wale mnaowauzia ambao ni wateja pia wako salama, ama mna wasiwasi wote kuhusiana na ugonjwa huu? Na je, imeanza kuathiri baadhi yenu kwamba hamufiki katika sehemu zenu za kuuzia kwa kuogopa kuambukizwa?
Kitu ya kwanza niseme hii ugonjwa watu hawajaielewa mzuri
Watu katika sekta ya uchuuzi, na mko wengi kama hapa Nairobi tu mko wangapi?
katika hiyo sekta. Watu ni wengi. City center ni kama 20,000.
20,000 wachuuzi, na bado hawajafahamu.
Hawajafahamu ile,
Kitu gani kinawafanya hawajafahamu? Hawataki kuelewa, hawataki kusoma, Naam.
wanataka kuelewa, lakini awareness creation haijafanywa mzuri. Unaona, labda kwa magazeti inafanyika, lakini hiyo haitoshi. Inafaa sasa serikali ijitokezee, ianze program za kuwasomesha.
Kwa bahati mbaya kazi yenu ama sekta yenu ni ile moja ambayo hamwezi kosa kukaribiana na mteja. Utakuta mara nyingi kama ni kwenye matatu unamsongea karibu uweze kumsikiza ama kumuuzia kitu. Je, imefika wakati ambapo mnataka kuanza kuelimishana kwamba hata kama unauza bidhaa fulani mteja awe mbali na wewe?
Hiyo itakuwa ngumu, sababu kitu ya kwanza sasa, kwanza tuseme vile hiyo kazi inafanyika, lazima muwe pamoja watu wengi, sababu hii ni hii ya askari wa kanjo. Sababu ukisema muwe mbalimbali hivi, kanjo wakikuja, unaona sasa utaangukiwa peke yako. Lakini mkiwa wengi, kuna yule sasa anaweza akawarat.
Kwa hivyo njia moja kwa moja kuambukizana ni hiyo, kuwa pamoja. Daktari atatuambia athari zake zaidi nzima.
Alafu tena hao kanjo tena wakikushika wanakuweka kwa gari.
Naam.
Unajua you are not supposed to be held in anywhere apart from a police station for more than 30 minutes. Lakini hawa askari ya kanjo anakuweka kutoka saa 5 asubuhi mpaka saa 11 jioni kwa gari, mkiwa kama 10, akingojea kama kuna mtu atakutumia kitu ndio
Jioni. Utolewe.
utolewe. Sasa hiyo ni njia moja ya kuieneza. Tumesema lazima muwe karibu karibu.
Je, kunyamaza kwa serikali ya kaunti ya Nairobi kutotoa kanuni, maana kanuni nyingi ama maelekezo mengi yametolewa na serikali kuu.
Kanjo pia ina
Nyinyi moja kwa moja mko chini ya serikali ya kaunti. Wametoa mwongozo wowote? Na kama hawajatoa, je, hiyo inawatia wasiwasi wote
lazima sababu hata sisi ni citizens. Kama hakuna mwongozo ile ambayo serikali itatupatia, tutafanya nini? Badala ya itupatie mwongozo vile tunaweza fanya, sababu hawa watu ni wengi na tuna deal na kila mtu. Jamaa amesema wanadeal na watu sijui 7 million kwa siku.
Yes.
Kwa hawa 7 million, about 80% wanakuwa into contact na wachuuzi.
na wachuuzi kama nyinyi?
Hiyo ni kusema hii sekta ya uchuuzi, it's a critical population ambayo ina deal na almost everybody within town.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo inafaa mikakati ile serikali inaweka iwe ina involve wachuuzi pia.
Iwekwe. Asante sana Bwana Kimani Jimal na Mheshimiwa Mang'oli. Bila shaka nitarudi kwenu kwa mengine mengi, lakini muda mfupi kutoka sasa nitakuwa nampisha mwenzangu Hassan Mugambi aweze kuzungumza pamoja na daktari na vile vile mwalimu, sekta ambazo ni muhimu tu kuweza kufahamu mengi. Ikiwa una swali lolote kuhusiana na sekta hizi na pia idara tu ya matibabu, maanake ni maswali mengi tu leo tunataka tupate majibu yake, jinsi ya kutangamana na jinsi ya kutotangamana wakati kuna tishio la ugonjwa huu. Usiondoke hapo ulipo, tarejea na shiti habari, alafu moja kwa moja kwa mwenzangu Hassan Mugambi.